Kaonja, ila siwezi kuonja kwenye kamera. Kamera ikiwa off basi nitaonja. Then tunafunika. Kwa hili ni sufuria letu ambalo tutatumia kupikia njegere. Kwa kuwa haijakauka vizuri, naliacha likauke. Mpaka sasa tuna dakika 6 toka wali wetu uwe jikoni. Kwa hiyo we wait. Na pia hakikisha sehemu yako ambayo unapikia unaiweka safi. Kwa hiyo una wipe, unafuta, hata mtu akifika mgeni haukumhesabia chakula, basi anaweza sihisi kama umepika. Natania. Nimenawa mikono kwa sababu nimefuta hapa. Kwa hiyo inabidi unawe mikono ku maintain usafi. So kinachofuata tunaweka mafuta kwenye sufuria yetu kidogo. Ni kama imekuwa mengi sana hivi, lakini fine. Tunaweka mafuta na tunaacha chemke kidogo, huku tunasubiri wali wetu ukauke, tuweze kuangalia ni nini kinafuata baadaye. Okay. Kinachofuata sasa ni vitunguu. Tunaweka vitunguu vyetu vizuri vyote. Koroga. Tunaongeza moto kama hivyo, unaona vimeanza kuiva. Usiunguze vitunguu. Sio unaweka vitunguu alafu unaenda kufanya shughuli nyingine, haitapendeza sana kwa heshima ya mapishi. Kwa inabidi usimame hapo hapo na kuvikoroga koroga vitunguu vyako visiungue, usiharibu taste ya chakula. Kwa hiyo vitunguu vyangu vikishafika hapa, mimi ninachokifanya nachukua carrot na hoho naweka, lakini hizi sitaziweka zote, nitakwambia kwa nini. Nimebakiza baadhi. Hapa. Yeah. Na unakumbuka nilikuambia kwamba nina tangawizi, nina swaumu na manjano. Sasa hivi tutatumia kwenye njegere. Sijaviweka pamoja na hivi kwa sababu hivi vinawahi kukauka, kuiva, yani hivi viko vyepesi. Kwa hiyo nikiweka saa hizi vitakauka. Kwa hiyo nasubiria kidogo, hivi vinakuwa vya mwisho. Lakini kinachoanza ni haya manjano yetu tunaweka. Haya nimeweka yote. Na sio lazima uchukue kipimo hiki, unaweza ukaweka kipimo chochote ambacho wewe unakitaka. Kwanza tunaweka saumu. Swaumu, si saumu. Swaumu ni saumu. Tunaweka saumu, sijui swaumu. Swaumu imekaza. Tunaweka kitunguu swaumu na koroga. Yeah. Then ginger. Kwa kweli vyombo vyetu tutaosha baadaye, lakini vizuri tumaliza kukauka. Yeah. Unaweka kidogo muda. Huku naangalia kunaendelea viendelee kuiva, basi si vibaya kuangalia wali wetu unaendeleaje. Kwa kweli unaendelea vizuri sana. Dakika 15 zimeshafika, ila Nasubiri dakika 2 tena ndio tutaugeuza. So wakati huo hivi sasa viko tayari. Kinachofuata naweka nyanya, naweka vile viazi ambavyo vimechemshwa, tunaviweka humu vyote tunaviweka, na tunapoweka hapo pale ambapo maji yale ya nyanya yameshakauka na vitu vingine, ndio tunaweka viazi. Kwa hakutakuwa na haja sana ya kuacha viazi na nyanya kwa sababu vimeshachemshwa. Vingekuwa vibichi basi tungeacha, tungehakikisha mpaka vitakapokuwa vimeiva. Kwa hapa tutaacha tu kwa dakika 1, tutaweka njegere moja zimeshapita, hivyo tunaweka njegere zetu hizi ambazo zimeshachemshwa. Usiweke njegere tu ambazo hazijachemshwa, kwa sababu uliona Queen Gift aliweka njegere kwenye bakuli, unajua baada ya kuchambua akaweka. Hapana, tumezichemsha kwa tunachanganya. Hapo bado tuweki maji, tunaweka baadaye, tunakaa dakika 2 tutaweka maji. Tunafikia pale ambapo nilisema hivi viungo vyetu tutakuja kuvitumia, basi tunakuja kuvitumia mwishoni. Naweka kwenye mboga. Safi. Kwa hapa hakuna cha kusubirisha dakika 8, dakika 2 wala moja. Naweka nazi. Nazi yetu ni hapa tu nzito kabisa. Basi hakikisha unakoroga ili isikatike. Ikikatika pia inaharibu. Tunapakua.